Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Mstari wa 21. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Mstari wa 23.
22 inatosha, 23 utaendelea. Twende kwenye Yohana sura ya 8.
Yohana sura ya 8.
Kwa sababu ya muda tusome kama mstari mmoja tu au miwili ya vitu vyote. Sasa Yesu akawa msalaba, akiwa gerezani, lakini hatima yetu haijafanana. Tunaweza kuwa wote tuna pesa, lakini kesho yetu sio leo. Tunaweza kuwa wote tuna chochote. Ndio maana Martha Mwaipaja amesema, naona kesho sio leo, naona kesho. Hata kama leo ninalala na njaa, ninaona kesho. Ninatangaza kesho yako ni bora kuliko leo. Ninatangaza kesho yako ni njema kuliko leo. Hata kama watu wanaona wewe si chochote, lakini kesho yako ni bora kuliko leo. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Yesu akaondoka. Biblia inasema Mungu anapoweka hatima, siku nitafundisha kuhusu hatima, nitakueleza. Lazima ujue ufunguo wa hatima yako. Unaweza kuwa na hatima, lakini kama hujui ufunguo wa hatima yako utalala njaa. Ufunguo wa hatima imekaa kwenye talent, gift ambaye Mungu ameweka ndani ya mtu. Unaweza kuwa na hatima, kitakachokutoa mbele za watu kwa hatima yako ni ile kipaji aliyoweka Mungu kwako. Yusufu alikuwa na hatima, lakini kipaji chake ilikuwa kutafsiri ndoto. Siku alipotafsiri ndoto vizuri, ndio maana unapotumia kipaji cha hatima yako usisahau mazingira, usisahau watu, usisahau ulionao. Ujui nani atakuwa mlango wako kesho, ujui nani atakuwa baraka yako kesho. Yusufu alipotafsiri ndoto, wale watu hawakuwa na pesa ya kumpa, walikuwa gerezani. Lakini Yusufu akawatafsiria ndoto kama wewe utawawa, lakini wewe utatoka. Baada ya miaka miwili mfalme akaota ndoto, ana mtu wa kumtafsiri. Wakakumbuka kuna mtu anateseka gerezani, lakini ana kipaji. Ile kipaji ndio hatima iliyowekwa ndani yako. Mungu akiweka hatima anawekaka kipaji. Leo nataka nikwambie, kuna wakati mwingine unateseka kwa sababu hujui kwamba ndani yako kuna kipaji. Leo tuna watu wanajulikana dunia hii, hata hapa Tanzania tuna kina Christina Shusho, kina Bahati Bukuku, kina Masanja na wengine. Hawajainuliwa kwa ajili ya chuo walichosoma, wameinuliwa kwa ajili ya kipaji walio nao ndani yao, kwa sababu kipaji kina thamani kuliko vingine. Ukijua kilicho ndani yako itakutoa mahali na itakupeleka mahali pengine. Wakamfukuza Yefta, lakini Yefta alikuwa na kipaji ya kupigana, ya nguvu ndani yake. Ile nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yake ilikuwa kipaji. Hakuenda kwenye mazoezi aina yoyote, kwenye gym aina yoyote, lakini alikuwa na kipaji ya nguvu ndani yake. Biblia inasema baada ya miaka unaweza kumfukuza mtu mwenye hatima leo, lakini hautamfukuza milele. Naweza kuteseka leo, lakini sitateseka milele. Naweza kulala njaa leo, lakini sitalala njaa milele. Ninataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Wakati machozi yanapokuja kwako, kumbuka kwamba unaweza kulala njaa leo, lakini hautalala njaa milele. Nasema kila wakati ukiona unaanza kulia, kumbuka katika kulia kwako sababu ya kucheka kwako. Ukijua sababu ya furaha yako utafuta machozi. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Sema jioni ya leo. Sema tena jioni ya leo. Sema tena jioni ya leo. Kuna mahali naelekea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaweza kulia. Ndio maana leo nataka nikwambie, Unapotembea kwenye maisha yako, hata kama unapoteseka, waambie watu nateseka leo, lakini sitateseka milele. Nalala njaa leo, lakini sitalala njaa milele. Leo ninalia, lakini sitalia milele. Biblia inasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa msiba, kuna wakati wa sherehe. Ninatangaza wakati wa kucheka kwako, wakati wa furaha yako, wakati wa shangwe kwako, kwa jina